Baadhi ya kina mama wanapata changamoto za upumuaji katika kipindi cha ujauzito. Unakuta mama anapata shida ya kupumua, anapumua haraka haraka au anakosa pumzi katika kipindi cha ujauzito. Je, hali hii inasababishwa na nini? Karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembelea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini ili uendelee kujifunza kuhusiana na afya mama mjamzito, lakini pia na mtoto mchanga. Baadhi ya kina mama wamekuwa wakipata changamoto hii ya upumuaji katika kipindi cha ujauzito. Inawezekana mama anapata shida kupumua, anapumua haraka haraka au anakosa pumzi katika kipindi cha ujauzito. Sasa shida hii huwakumba akina mama 50 mpaka akina mama 75 kati ya akina mama 100 ambao ni wajawazito. Na hii ni ya kawaida kabisa kwa mama mjamzito. Kuna sababu mbalimbali ambazo zinapelekea mama mjamzito kupata changamoto ya upumuaji katika kipindi chake cha ujauzito. Na hali hii huwa inaanza miezi mitatu ya mwanzoni mwa ujauzito, inaweza ikaendelea miezi mitatu ya katikati ya mwa ujauzito, lakini inakuja kupungua mimba inapokuwa imekomaa, imefikisha wiki 37, wiki 38 au baada ya kuweza kujifungua. Sababu ambazo zinapelekea mama mjamzito au baadhi ya kina mama wajawazito kupata changamoto za upumuaji, sababu ya kwanza kabisa ni ongezeko la homoni. Homoni ya progesterone inapokuwa inaongezeka hususan miezi mitatu ya mwanzoni mwa ujauzito na kuendelea, huwa inaweza ikapelekea changamoto ya upumuaji kwa baadhi ya kina mama wajawazito. Homoni hiyo inapelekea baadhi ya kina mama kwenye mfumo wa upumuaji kupumua haraka haraka na kuweza kupelekea baadhi ya kina mama wajawazito kuwa na changamoto ya upumuaji katika kipindi chao cha ujauzito. Hali hii mara nyingi inaanza mimba inapokuwa imefika wiki 19, inaweza ikaendelea mimba inapofikisha miezi mitatu ya mwishoni mwa ujauzito, na huwa inakuja inapungua mwishoni mimba inapofikisha wiki 36 au wiki 37, katika kipindi ambacho mtoto huwa anashuka au kitendo ambacho kinaitwa lightening, kipindi ambacho mama anakaribia kuweza kujifungua. Inawezekana ni wiki 2 kabla ya kuweza kujifungua au wiki 4 kabla ya kuweza kujifungua. Sababu nyingine inawezekana ni ongezeko la mtoto au ukuaji wa mji wa uzazi ambao unaweza ukapelekea pressure kwenye msuli ambao unahusika na masuala ya upumuaji, ambao tunaita diaphragm, na mwisho wa siku wakati mwingine inaweza kasukuma kwenda juu na mapafu yakakosa nafasi ya kuweza kutanuka na mama akawa anapata changamoto ya kushindwa kupumua au kupumua vizuri ambayo tunaita dyspnea au shortness of breathing. Baadhi ya kina mama wanaweza kawa wanapata changamoto hizi kutokana na magonjwa mbalimbali. Unakuta mama na ugonjwa kwa mfano wa asthma au tunaita pumu. Kuna magonjwa mengine kama COPD ambayo yanahusisha mfumo wa upumuaji. Pia kuna magonjwa mengine ambayo kwa mfano magonjwa ya moyo na aina zake, lakini pia kuna baadhi ya kina mama wana changamoto kwa mfano upungufu wa damu katika kipindi cha ujauzito. Kwa hiyo kama wewe una upungufu wa damu inaweza kupelekea wewe ukapata shida za kuweza kupumua au ukawa unapumua haraka haraka katika kipindi chako cha ujauzito. Wakina mama unaweza kufanya nini uweze kuondokana na changamoto hii? Tunajua kwamba kutokana na sababu za homoni, ongezeko la homoni, mama ni vigumu sana kuweza kudhibiti hali hiyo. Ni kutokana na ongezeko la mtoto au mtoto kuwa mkubwa, kwa mfano kwa wale wenye mimba za mapacha au mimba ya mtoto mkubwa ambao tunaita big bag, wao wanaweza wakafanya mambo mbalimbali ikiwemo kukaa wima kama nilivyokaa mimi, na hii inaweza kusaidia wao kuhakikisha kwamba ile kani ya uvutano inavuta kwenda chini na kupunguza ile pressure kubwa ambayo inasukuma kwenda juu. Lakini pia mama unatakiwa unapokuwa umelala hakikisha kwamba una support vizuri kwenye sehemu ya shingo na sehemu ya kichwa ili kuondoa ile pressure ambayo inaweza kusukuma juu kwenye msuli ambao unahusika na masuala ya upumuaji. Lakini baadhi ya kina mama ni vema kuhakikisha kwamba unakula chakula kidogo kidogo, lakini mara nyingi. Usile chakula kingi. Unapokula chakula kingi inaweza kupelekea changamoto ya kushindwa kupumua, kwa sababu baadhi ya kina mama wanasema kwamba wanapata changamoto ya kupumua mara baada wanapotoka kula au mara baada ya kuweza kumaliza kula, unakuta ameshiba sana na mwisho wa siku wanapata shida kuweza kupumua. Lakini pia kuna mambo mengine ambayo unaweza kufanya, kwa mfano mazoezi madogo madogo na kupumzika, kuhakikisha kwamba haujishughulishi katika kipindi chako cha ujauzito. Lakini pia habari njema ni kwamba hali hii huwa inakuja kupungua yenyewe mimba inapofikisha wiki 36, 37 au wiki 38 au wakati mwingine mara baada ya kuweza kujifungua. Unajua kwamba mwishoni mimba inapofikisha wiki 36 au wiki 37 mtoto huwa anashuka au tunaita lightening. Anapokuwa anashuka huwa anaacha nafasi sehemu ya juu kati ya ule mji wa uzazi, lakini pia na msuli ambao unahusika na masuala ya upumuaji ambao unaitwa diaphragm. Mwisho wa siku mama anakuwa ana uwezo wa kupumua vizuri na ile hali ya kushindwa kupumua au changamoto za kupumua huwa zinapungua. Kwa hiyo ni shida ambayo baadhi ya kina mama huwa wanapata changamoto hiyo. Sababu nyingine inawezekana ni magonjwa. Kuna baadhi ya magonjwa, kwa mfano magonjwa ambayo yanaathiri mfumo wa upumuaji, maambukizi ya bakteria, lakini pia maambukizi ya virusi katika mfumo wa upumuaji huwa yanaweza kapelekea mama akawa anapata changamoto za upumuaji. Kwa wale ambao wana upungufu wa damu, ni vyema kuhakikisha kwamba unatumia dawa za kuongeza damu katika kipindi chako cha ujauzito, kwa sababu kuwa na damu chache katika kipindi cha ujauzito si vema, inaweza kukuletea changamoto nyingi. Lakini pia kwa wale ambao wanakuwa na maambukizi ya magonjwa katika mfumo wa upumuaji, ni vyema kuweza kutumia dawa. Wenye magonjwa ya Moyo wanataka kwenda hospitali kwa ajili ya kufanyiwa vipimo na kupewa dawa stahiki. Lakini pia wale ambao wana shida ya asthma au pumu katika kipindi chao cha ujauzito ni vema waweze kuonana na madaktari na watumie dawa zao vizuri kuhakikisha kwamba wanapunguza changamoto za upumuaji katika kipindi cha ujauzito. Kama utakuwa na maswali unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako kwa wakati wote. Karibu sana.